Katika vitu ambavyo ni hatari sana kwa mwanamume, wakati ukikasirika au wakati umefurahi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ghadiba ahadukum falyahfadh yadahu wa lisanahu, mmoja wenu akikasirika achunge ulimi wake na mkono wake. Umekasirika kweli, lakini jiziwie kunyosha mkono, jiziwie kufungua ulimi wako. Sema na moyo wako tu, Mungu nipe subira kwenye hili lipite. Sasa mwingine anakasirika, sema nimekupa talaka, na imetoka hivyo. Talaka ukweli wake ni ukweli wake, utani wake ni ukweli wake. Sasa utatamka nimekupa talaka mara ngapi? Na hii ndio hatari yake, kuwa inawezekana wako miongoni mwetu wanaoishi na wanawake walishawaacha, kwa sababu unampa talaka, umemtamkia, kisha mnakaa mnaendelea, kesho kutwa umekasirika tena, nimekupa talaka, sikutaki niondoke. O baba, kumbe umeshampa talaka zaidi ya mara tatu. Na talaka zaidi ya mara tatu ni talaqu bainun, talaka ya moja kwa moja, mpaka akakae kwao aolewe na mtu mwingine, akiachwa wewe ndio unamuoa. Kwa hiyo ukikasirika, chunga ulimi wako. Ukikasirika, chunga mkono wako. Kwa nini mkono? Mkono ndio una tabia kuleta madhara kwenye hasira. Mwanamke atashtuka na kibao mpaka chini huko. Mtume sallam ametukataza. Kwa hiyo katika hadithi hii Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia namna ya kuishi na wanawake, na vile vile kitu kikubwa ambacho tunachokiona hapa, katika moja ya faida kubwa tunazozipata kwenye ndoa ni misingi ya ndoa. Ndoa inalindwa na huruma na mapenzi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, nani unampenda katika watu? Akasema mke wangu Aisha. Mke wangu Aisha. Mwingine baba yake. Sisi tukishaoana habari ya mapenzi tena haipo. Yaani sio rahisi kabisa. Baadhi yetu wapo wazuri kati yetu, hatukatai. Akishakula, asante mke wangu mpenzi, nashukuru mashallah, pika chakula kizuri. Yaani nimekula mwenyewe nimesikia raha, Mungu akuzidishie. Kuna kashilingi ka 2000, nenda ukanywe soda mke wangu. La, wallahi chakula sijui umekipikaje, yani nimekula nimesikia raha mke wangu mpenzi. Wallahi sikufanya makosa mimi kukuoa wewe. Wallahi naona raha kukuoa. Haya maneno wanatamkwa zile siku saba, mke yumo ndani anakaa siku saba zimalizike aone kivumbi. Zile siku saba haya huwa yanatamkwa. Nabembeleza hii na bado inaonekana na nini. Zikishaisha ni vita. Mmelala, mmeamka asubuhi, unataka kutoka, mke anakuambia mme wangu natoka, lakini mimi najihisi nina homa. Wewe hospitali upajui? Wewe vipi? Unavaa viatu huyo? Mwanaume wa hivi mjinga. Tunaelewana? Huyu mwanamume wa hivi ni mjinga. Tena anamwambia kwani mimi ni daktari? Nenda Sekiture. Wewe nini bana? Puzi upuzi tu. Anavaa viatu anaondoka. Huyu ni mwanaume aliyefeli. Mwanamume ambaye anajitambua, mkewe akimwambia mme wangu mimi nimelala jana lakini ninahisi nina homa, unarudi unavua viatu, unarudi kwenye kiti. Njoo mpenzi wangu, kaa hapa. Unamfumbatia. Pole mpenzi, ndio maana jana nimesikia una mwili wako una joto sana, pole sana. Kweli inawezekana una homa mpenzi wangu. Tufanyeje sasa? Unajua mimi nilikuwa naomba tu, sijui ufanyeje. Ngoja nikupe pesa uende maabara ukacheki. Inawezekana una malaria. Toa shilingi 10,000 nenda ukacheki homa. Alafu ukipata majibu tunipigie. Sijui ni sendi kazini. Wewe nenda tu, nilikuwa nakueleza. Huyu mwanamke ataanza kupona kabla hajamuona daktari. Wallahi atapata nafuu kabla hajamuona daktari. Kabla hajamuona daktari. Kwa nini? Umetekeleza wajibu wako. Umetekeleza wajibu wako. Na haya ndio muasharatan tayyiba, kuishi nao vizuri. Ndio kuishi nao wanawake vizuri. Na ukifika kazini unauliza umeshaenda? Ndio niko hapa nasubiri majibu. Sawa. Umepata majibu nitumie kwenye WhatsApp. Unapita unanunua dawa, ukienda nyumbani unapeleka na dawa. Mwanamke wa hivi haombi ruhusa kwenda nyumbani. Mzaa kama miaka mitatu.
Hajaja Nshanga, amekaa ametulia Mwanza. Ukimwona mwanamke anaagaaga anakwenda nyumbani, ni shida zingine za mwanamume, hana raha. Nshamba nilikuwa huko jana nafanya muhadhara. Nilikuwa Nshamba kwa shemegi zangu huko. Kwa hiyo ni muasharatan tayyiba ambayo tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, ndiyo sehemu ya mawaidha hiyo. Lakini kitu kingine ambacho ni kibaya tulicho nacho, unaweza ukaingia nyumbani kwako ukakuta watu wamejaa. Umeishi na mkeo, unamwambia usichukue kitu cha watu bila kunambia, usikopi pesa bila kunambia, nakuomba sana. Lakini huyu ni mwanamke ndiye ana madhaifu, kachukua pesa za viroba, anacheza na wenzake, kufika zamu yake hajalipa, watu wamejaa nyumbani kwako. Unatoka kazini unaingia unakuta nyumba imejaa. Salamu alaykum wa salam. Kuna nini hapa shemegi zangu? Dada yetu alichukua hela, zamu ya wenzake hajalipa, ndio tulikuwa tumekuja tunamdai. Shilingi ngapi? 200,000. Leo siku gani? Jumapili. Haya, Jumapili je, mtakuja kuchukua hela zenu. Ondokeni, hamna shida. Watu wakishaondoka wanamuita ndani. Mke wangu, nilikwambia usiku unachukua kitu bila kunambia. Sasa unaona hii ni aibu. Usifanye hivyo mke wangu. Kama una shida niambie mimi. Tazama watu walivyojaa ndani kwetu hapa, wanazungumza na wewe maneno ya kejeli, maneno ya nini, sio vizuri. Huyo ndio mwanamume mwenye hekima. Rajulun hakimun, mwanamume mwenye hekima ni huyo. Sasa msikilize asiyekuwa na hekima. Salamu alaykum wa salam. Habari za hapa nzuri. Kuna nini? Oh, dada alichukua hela, zamu yake imefika, akachukua pesa za mwenzie, mpaka sasa hajatupa. Hajawapa. Lipa hela za watu. Nilishakukataza kuchukua hela za watu. Si nilishakukataza mbele ya rafiki zake na wewe mwanaume mjinga. Nilishakukataza kuchukua hela za watu. Kama umechukua wewe lipa tu. Mimi sina kitu tena, naondoka na kuondoka. Unavaa viatu unamwachia nani nyumba yako? Huyu ndiye mkeo, nani atamnusuru? Maana ya ndoa ni kuunganisha watu washikamane wakati wa shida na wakati wa raha. Hata kama shida ni za kusudi, lazima uzipambanue. Wewe ndio mwanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo kuna watu wana jazba, kuna watu wana hasira. Sawa, una hasira, lakini jiziwie, ulinde heshima ya mke wako. Tena unahamia pahala, unawaambia watu, jamani, mimi ni mpangaji, nimehamia hapa, nimekuja na mke wangu huyu, ananitafuta mimi amguse huyu, ananitafuta mimi amguse huyu. Kuna jambo lolote niambie mimi, huyu muache, huyu yuko chini ya dhamana yangu mimi. Ndio mwanamume anavyosema hivyo, kwa sababu huyu kamuacha baba yake na mama yake na ndugu zake, kakufata wewe. Sasa we lazima ujue unasimama wapi. Ndio wahjuruhunna fil madaja. Umeshafanya nasaha zote na kila kitu, mwanamke aelekei, sio kwenda kwenye talaka. Mawaidha yakishindikana, panakuja kitendo kingine cha kumuhama mwanamke kwenye kitanda. Watu tulionao sasa hivi hawapiti stage yoyote. Kila jambo, hata akikuta mboga imezidi chumvi, hana excuse. Nishakwambia usiweke chumvi, kwa kweli mimi naona haunifai, nenda tu. Chumvi tu mwanamke mkono umeteleza, unamwacha. Kakawia kupika, talaka. Tena akija kwenye baraza unamuuliza ilikuwa ni nini shekhe? Shekhe, unajua mimi nikushamwambia nikitoka kazini nikuta kuna chakula, mimi waga na hasira, eti namuuliza chakula iko wapi, ananiambia subiri kwanza. Kwa kweli shekhe nikasirika, nikampiga kibao, nikampa talaka, nikamwambia ende kwao. Haya, kwa tabia hiyo utaishi na nani? Utaishi na nani sasa? Hutaishi na mtu, huwezi kuishi na mtu. Mtu unayemtaka wewe awe unavyotaka wewe, huyo hajazaliwa. Na mashekhe bila shaka msha kuelezeni sera ya Mtume namna alivyoishi na wake zake. Kwa hiyo muasharatan tayyiba ingine ni kumuonea mtu huruma, kuto kumfanyia ambayo hatakiwi kuwa kufanyiwa, kuto kumfanyia yale ambayo hutakiwa ufanyiwe. Tunao baadhi yetu wametahiniwa, Wallahi kijana ana mke lakini ana hawara, na hawara anajulikana kwa mke wake. Nimeshapata kesi mimi kwenye ofisi yetu kwa mwanamke kupigwa na kuumizwa vibaya kwa sababu tu kapokea simu. Mwanamume yuko bafuni anaoga, simu umeita, mwanamke akapokea. Nani mwenzangu, mshenzi mkubwa wewe, unapokea simu ya nini? Nimekupigia wewe, nimempigia mwenye simu. Nitia kimbelembele naye mwenzangu, msubiri mwenye simu, namtaka mwenye simu, achana na mimi. Mwanamke akashangaa, hivi ni nini? Huyu mbona kanitukana? Mimi ni mkewe wa Shemauba. Mke wa Shemauba nini? Sitaki kuzungumza na wewe mjinga wewe. Mimi namtaka mwenye simu. Mwanamke gani umekaa kaa tu ovyo ovyo? Mwanamke akarudisha simu, lakini lile linamgusa. Huyu ananitukana hivi ni nani? Mume katoka bafuni anamhadithia. Eh bana, simu imepigwa, nimepokea, nimetukana. Si nishakwambia usipokee simu zangu. Acha kutukane sana maana umezidi kiherehere. Alikwambia upokee simu yangu ni nani? Sasa hii maana yake nini? Simu yako mkeo hawezi kupokea? Yaani simu yangu mimi mke wangu hawezi kuipokea? Sasa hawa wanaishi na wanawake hivi, tunasema hawa ni washenzi, hawana adabu. Sio mambo ya kupepesa, hawa ni washenzi. Kwa sababu ukishaoa umejenga heshima. Hayo makorokoro mengine utakali, ongeza mke wa pili, ongeza watatu, si ruhusa imetoka. Bado unamfokea hivyo mtoto wa watu na unamkata vibao. Nishakwambia usinifuatefate. Na mtu unamuuliza, wallahi anasema ni kweli shekhe, alipokea simu yangu, mimi nilikuwa na hasira nikampiga vibao. Unamuuliza, subhanallah, mkeo kupokea simu yako akatukanwa, wewe unaunga mkono atukane na mshenzi mmoja tu hivi? Sasa ndiye hawa ambao umekuja kwa sura ya dini, dhatakum man tardaunahu dinahu wa khuluquhu, ndiye hawa. Hatukuchunguza dini ya huyu mtu, ni anaswali kweli, lakini mshenzi, mzinifu. Sasa maisha kama hayo, unaishi maisha kama hayo, wewe ukifa swala yako haikusaidii. Maana unaswali lakini wewe ni mzinifu. Tena mwingine anaitwa haji kabisa, kenda hija. Sheikh Hamza, hawa watu mnaopeleka hija katika sura kama hii si hatari? Haji. Haji naye anapiga miti. Haji gani sasa huyu? Mtu akenda kwenye hija amefuta madhambi yote. Mtume amesema man haja walam yarfuth walam yasfuq rajaa ka yaumin waladathu ummuhu, atakayehiji hakufanya makosa yoyote kule anarudi kama alivyozaliwa na mama yake. Madhambi yote umeacha huko, alafu bado na mambo kama haya ya ovyo ovyo. Ndugu zangu, haya ninayoyasema ndiyo yanayopatikana kwenye mabaraza yetu ya ndoa. Haya ninayoyasema haya, nazungumza mambo ambayo ni theory na practical, yanatokea kwenye mabaraza yetu. Sisi tunasema Waislamu wa hivyo wabadilike. Allah anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika dalili zake Allah kuwa yupo ni nyingi mno katika hii dunia, lakini moja ya dalili ni kukumbieni wake zenu ambao wametokana na nyinyi. Nimesema tarehe ya Adamu hapa alivyotolewa mbavu akaumbwa Hawa. Allah akasema litaskunu ilaiha, ili mpumzike na wao wapumzike. Kisha Allah akasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, Allah akajalia kati ya mke na mume mapenzi na kuhurumiana. Huna huruma wewe kama unamfanyia mwenzio yale ambayo wewe hutaki kufanyiwa, huna huruma. Neno sakan ni utulivu. Utulivu sio chakula. Maana kuna mwingine anaona ili ndoa yake ipumzike anapambana na chakula. Sawa, ni haki yako kuleta chakula nyumbani. Mimi nimehukumu ndoa moja pale Kapili Point, saa 5 ya usiku nimetumiwa usafiri. Sheikh, tafadhali usafiri huo njoo nyumbani, kumeharibika.
Na wewe ndio ulifungisha hii ndoa, na kuomba Sheikh Mauba njoo. Nilipokwenda kufika pale nimekaa, yule kijana ananiambia Sheikh simama. Samahani Sheikh, nikasimama. Njoo Sheikh, nikafunguliwa freezer. Masha Allah, freezer ina samaki, ina kuku, ina matunda, ina nini, ikafungwa. Tumewasha taa store, nachungulia kwenye store kuna viazi, kuna kuni, kuna mafuta. Nasema mashallah, Sheikh umejitahidi. Tunarudi kukaa, ananiambia Sheikh, muulize mwanamke anataka nini kwangu. Anataka nini? Kila mtu mwekee, kila kitu kimo ndani. Kila siku ya Ijumaa namwekea mafuta 30,000 kwenye gari yake ya kutembelea. Anataka nini mimi? Umeona shida iko wapi hapo? Yaani yeye amejua huyu mwanamke kwake kaja kula na kulala kitanda kikubwa na kuendesha gari. Kumbe hiyo sio ndoa, hayo ni mapambo ya ndoa. Sasa ninamuuliza shekhe wangu, hebu nisaidie, hawa samaki sato walioko humu na vipande vya sangara vizuri vitamfanya nini mke wako? Na kuuliza sato watamfanya nini? Store imejaa mchele kweli, kuna mchele na mafuta, mkaa na kila kitu. Nauliza huu mchele utamfanyaje mkeo? Wewe unarudi nyumbani saa 7 ya usiku, sato watamchekesha? Kuku watazungumza naye? Watapiga naye story? Maana hawa tumepewa tuwapigishe story ambazo kaka zao na baba zao hawawezi kuwapigisha, ni sisi. Mwenzio amemaliza kupika, wanja uko wapi? Poda iko wapi? Lipustiki iko wapi? Manukato yako wapi? Kanga moja iko wapi? Anakusubiri mpaka mto unakula lipustiki, unakula wanja, unakula poda. Unafanya nini? Wewe ni askari. Nilimuuliza, wewe ni askari? Hata askari sana zamu. Mwanamke anasema, shekhe, mimi sitaki kusema kitu, ninachoomba anipe talaka niondoke. Mimi hakunileta hapa kuchunga nyumba wala hakunileta kula. Kwetu nilikuwa nakula. Ndugu zangu, hao wake zetu tunawaoa, kwao walikuwa nakula, kwao walikuwa nalala vizuri. Mwanamke kaja nyumbani amekufuata wewe, hata vitu vingine vyote kakufuata wewe, lazima uwe karibu na wewe. Wewe ni kuingia saa 7, saa 8, mwenzi amepaka poda, mwisho kapitiwa na usingizi, alafu unamwamsha, unamwambia kutengee chakula, kisha kishatenga chakula kirudi ndani kwa ukataa kesi, unachukua chakula chote unakunja kwenye nani, kwenye dustbin, alafu unajichekesha, unajua mke wangu wale wale umeupiga vibaya sana, kumbe kwenye dustbin umeshakula ulikokula huko. Hiyo khiana katika ndoa, na ndoa ya hivyo haiwezi kudumu, hata iweje, haiwezi kudumu. Ndoa ya hivyo haidumu, haidumu. Mtu ukishaoa una muda wa kuzungumza na mkeo, una muda wa kustarehe na mkeo, una muda wa kurudi nyumbani. Mtume katika hadithi imesema, waliyasaka baituka, nyumba yako iwe kubwa, upate muda ukaa nyumbani kuzungumza na mke wako. Usijivunie kwa mke wangu mimi akosi kitu. Hata ukiwa unampa hela ukawa kuna chakula kikosi, ndiye nini? Wewe ndio unaotakiwa. Ndoa za Kiislamu ziko hivyo ndugu zangu. Lazima uwe na malezi. Allah akasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, Allah amejalia mapenzi na huruma. Huo ndio huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hilo mna dalili za waziwazi kwa watu wa kutumia akili zao kufikiri. Kwa hiyo bora ya ndoa ni hiyo. Ndio akasema astausu binisai khaira, wausieni wanawake khairi. Sasa maisha yanakwenda mazuri, imetokea matatizo. Fa in atau nushuzahunna faidhuhunna, nimesema wapeni mawaidha, wahajuruhunna fil madaji, waameni katika malazi, wadhribuhunna, wachapeni. Uislamu wa kusema kupiga, mwanamke hapigwi, anachapwa. Na kuchapwa kuna uslubu. Naomba nieleweke hapo. Kuchapwa kuna namna zake.
Wallahi thumma wallahi, hawa wenzetu Mungu alivyowaumba, mwanamke anapenda umpe kazi. Chukua shilingi 30,000 mke wangu, hizi hapa. Ijumaa ya kesho naomba nipikie pilau, utakuja na rafiki yangu kula. Unaweza ukaingia pale uwani ukamkuta mwanamke anavyotayarisha kile chakula mpaka anatembea miguu chini, kwa sababu tu wewe ndio umemtuma apike chakula. Anaona raha kutayarisha chakula, alafu chakula kimefika kwenye meza, wewe unaambia mimi siwezi kula. Wallahi nimeshaitwa pahala mwanamke analia, Sheikh, hii ndo kanipe kazi, alafu yankataa kula, mimi nipika nini? Anahangaika, mimi siwezi kula, siwezi kula, maana kila siku nakueleza jambo hili la Allah hutaki, basi mimi leo siwezi kula. Hii ni zaidi ya kumpiga, ni zaidi ya kumpiga. Unampa kazi ya kufanya kwa ajili ya Allah, kisha atapata malipo kwa Allah, lakini kwako hapati kitu. Lakini mwanamume unampiga mwanamke kichwa, wallahi, au kifuti hichi, goti hili unampiga kwenye jicho. Mwanamke anatembea barabarani kajifunika, kutana shoga, shosti, ulipata ajali ya pikipiki? Hiyo nini sasa? Sio ajali, baba fulani. Halafu unasimama unajipanga, Uislamu umesema tuwapige kama wana adabu lazima wachapwe. Huu upigaji wa aina gani? Mtume sallam amesema ayadribu ahadukum ra'ata al-abid, ayadribu ahadukum darbata al-abid fala'allahu yudaji'u fi akhir lailatihi. Hivi mmoja wenu anaweza kampiga mkewe kama mtu anapiga mtumwa? Hii katika lugha ya Kiarabu istifhamu al-inkar ni kuuliza kwa kukataa. Mmoja wenu asimpigi mkewe kama anampiga mtumwa. Kisha akasema fala'allahu yudaji'uhu fi akhir lailatihi, huenda ukampiga hivyo mwisho wa usiku, ni alfajiri, alfajiri kuna baridi, ukataka ulale naye, sasa domo limevimba, jicho limevimba, mnalalaje? Ndio umeshampiga mdomo umevimba, umeshampiga jicho limevimba, alfajiri kale kabaridi, unafanyaje? Unafanyaje? Hakuna usingizi hapo, utamfumbatia mtu damu ziko zinatoka. Na wengine mapua kama yetu haya kimanyema, si hatari? Ukampiga sinakuwa pua moja kama pua matatu, sitakuwa shida hiyo. Usimpige. Mtume sema usimpige katika hadithi hii. Uende alfajiri ukalala naye, usimpige mkeo kipigo cha mtumwa. Na sisi hatuwapi watoto wetu mfanye hivyo, mwapige hivyo. Kwa Uislamu umezungumza vizuri kuhusiana na muasharatu tayyiba. Lakini kina mama, mimi nikwambieni neno moja ambalo baadhi yenu mnakosea. Kwenye harusi wanawake wengi mashaallah wanakuja umependeza sana. Oh, muda wangu umekwisha, naomba niazime dakika 3 tu. Nisamehe shekhe wangu, napenda sana kuchunga muda. Kwenye harusi huwezi kumwona mwanamke ambaye amekuja kupendeza. Siku moja nina rafiki yangu, mimi siwezi kumtaja, kamuona mke wake harusini akamuuliza, "Hey, Mama Idrisa, ni wewe?" Akaambia, "Hey, mke wangu wallahi ni mzuri. Shema, unamuona shemeji yako? Yaani nimemsahau kabisa, kabadilika." Nikaambia hayo ni sehemu ya magonjwa wanaume wenzetu. Mwanamke ambaye anavaa vizuri, anapendeza vizuri, kisha anatoka anakwenda, huyu akupendeza kwa ajili ya mume wake, kawapendezea nzi na vumbi, kawapendezea wapita njia. Wallahi billahi, mwanamke anamaliza kupika, wanja uko wapi? Poda iko wapi? Lipstick iko wapi? Manukato yako wapi? Hii ajenda kwa nyinyi kina mama ni ya kudumu, mpaka mme wako mwenyewe akiingia na uza, unataka kutoka, ambia nilikuwa nakusubiri tu mme wangu. Mme wangu, mke wangu unajua waga mzuri. Hii ni ajenda ya kudumu, na hiyo ndio dawa ya mapenzi.
Dada zangu na mama zangu, usifanye ndoa ya mazoea kwa huyu nishamzoea tu. Unashinda unakata migomba, unaonyesha mtoto, unatengeneza sijui nini kwenye kitanda hivyo hivyo na majasho. Hakuna ndoa ya hivyo. Lazima kila siku mmeo akuone, mwanamke mbona yuko hivi? Na mwanamume akiona hivyo, wallahi nakwambieni hapa, kafika nyumbani kamkuta mke kapendeza hivyo, hakuna kikao tena hapo. Hakuna kikao wala baraza. Jamani, unaona hali ya hewa ni ya baridi kesho. Hali ya hewa iruhusu kutoka toka tena hii. Acha tupumzike. Sasa unakula, mrembo amekaa mbele yako hapa anakutazama, nikuongeze juisi mume wangu, nikuletee maji, pilipili unasikiaje, chumvi, huku unakula unatolewa mifupa, samaki zinasogezwa. Unamaliza hilo alafu tena unatoka unaenda wapi? Utatoka? Basi na wewe ni mgonjwa. Na wewe utakuwa ni mgonjwa, unaumwa. Sasa hiyo ni dawa ya kudumu katika ndoa. Ni dawa ya kudumu. Na sisi wanamume ndio wavivu wa kuoga usiku. Sisi ndio wavivu wa kuoga usiku. Sasa mwenzio akishakuwa amekaa hivyo, na wewe unajitumua, mara nijiwekee na mimi maji, kamswaki kidogo na kaperfume, na wewe unajitupa kitanda. Kitanda kinanukia. Raha, ndio raha ya ndoa hiyo, hiyo ndio raha ya ndoa. Ni hiyo wallahi. Hiyo ni raha ya ndoa na ni mambo ya sunna katika ndoa. Mashtaka hayo yapo. Mwenzio kajipodoa, ambe, mimi bana nimechoka zangu, nitalala zangu tu. Sasa hii ndugu zangu, mama zangu, shemegi zangu, hii ni dawa ya ndoa, ni jambo katika ndoa, sheria imewahimiza liwe ni la kudumu. Liwe ni la kudumu. Lazima kila siku uonekane wewe ni msafi. Mama huyu anamuhusia mwanae, anamwambia mwanangu, nakuhusia, unakwenda kwa mumeo, mume wako asikutazame akaona kitu kitamfanya akunje uso. Asikutazame akakuona mbona huyu ikawa hivi. Usifanye hivyo. Kila siku akuone kama alikuoa jana. Mnajua mapenzi ya mwanzoni katika ndoa huwa yanakuwa poda, lipstick, manukato, hina mara kwa mara. Mkishazaa watoto wawili watatu, hayo yote yanakwisha. Hata hapo kusema ufanye interview, mara mwisho mtu kapaka hina lini, itakuwa mtihani mkubwa. Atakayepata B atakuwa amejitahidi. Mimi si mwalimu, kuna B, kuna B plus, kuna C, kuna D, kuna F, failure huyo. Kwa hiyo mama zangu, ndoa inataka usafi. Ndoa inataka usafi. Na hakuna hata mtu mmoja anavutiwa na harufu mbaya, haipo. Ndio maana ingia vyumba vingine unasikia tunanukia ubani, unanukia udi. Malaika wenyewe wanafurahia ile nzuri. Fa innal malaikata tataadha ma yataadha bihi al-insan. Malaika wanaudhika kwa harufu mbaya inayomuudhi mwanadamu. Yeye tukipaka mafuta sana, huyu anapaka paka mafuta kama na majini. Wajinga hawa. Ndio wanasema perfume ni majini. Perfume sio majini. Katika zawadi ambazo mtume wetu akipewa hakatai ni maziwa freshi na manukato. Ni vitu vyenye kutia afya katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa mama zangu, ninachokuombeni nimalizie. Sasa ugomvi umetokea wakati mwingine Allah amesema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Hii ni hatua ya tatu. Ukatokea ugomvi kati ya mke na mume, la kwanza ni kuita hakimu upande wa mwanamume na kuita hakimu upande wa mwanamke. Wakitaka kusuluhisha, baraza likae la kusuluhisha. Mawaidha ya ndani yameshindikana, kila ulivyosema mwenzio hakuelewi. Na nimesema hapa, moja ya sababu ya kumwacha mwanamke ni kutokuswali, lakini moja ya sababu ya mwanamke kuachika kwenye ndoa ni mwanamume asiyesali. Uislamu umesimama kwenye uadilifu sana. Mkeo mumeo kama hasali, itisha kikao, wazee wamuonye, we kwa nini husali? Mimi nitaanza kusali, aanzi kikao kingine. Wazee, mimi nitasali, unajua mimi shughuli zangu. Hakuna ndoa bila kusali.
Kikao cha tatu kinatoa maamuzi, bwana, kama hutosali binti atarudisha mahari yako. Maana ukiombwa talaka huwezi kutoa, atarudisha mahari yako. Hakuna kheri ya kuishi na mwanaume asiyesali, na hakuna kheri ya kuishi na mwanamke asiyesali. Hakuna kheri, maana ni watu ambao wanaishi na laana. Sasa sheria imesema ukitokea ugomvi wa aina hiyo kiitishwe kikao, hakimu upande wa mwanamume na hakimu upande wa mwanamke. Hakimu anakuja mwanamume ambaye binti anamheshimu, baba yake au kaka yake, na baba mkubwa, baba mdogo. Na mwanaume hivyo hivyo anakuja baba yake au babake mdogo au kaka yake kuja kusikia malalamiko. Mwenzangu ana moja mbili tatu, toka nimesema habadiliki. Tusikimbilie talaka. Talaka sio kitu kizuri wala kifurahishi. Ni kweli iko sura Talaq, ni kweli talaka imetajwa ndani ya Qur'an, ipo kabisa. Kuna ndoa inafika pahala lazima watu waachane, bila hivyo watauana, lazima waachane. Hata watu wa kushoto hawa sasa hivi huwezi kuambia eti kuna ndoa inafungwa mbinguni, wakwambia hamna, zote zinafungwa hapa hapa duniani. Ikifika pahala kama haiwezekani watu waachane. Kuna pahala talaka ni kheri. Mtu atakayekuwa na mwanamke ana tabia mbaya akakosa kumwacha, huyu hatopata harufu ya pepo. Kwa hiyo dini yetu imesimama kwenye uadilifu. Allah akasema in yurida islaha yuwafiqillahu bainahuma, wakitaka sulhu Allah atatia taufiki, maana watakubaliana. Utaacha utapokea, na mwenzio ataacha atapokea. Kuna mambo utakubali kweli, haya basi mimi sintofanya tena, naomba mke wangu anisamehe. Na mke atasema mume wangu anisamehe, kweli nilikuwa namfanyia haya, naomba anisamehe, maisha yaendelee. Lakini radhi kubwa tunaitafuta kwenye ndoa ni radhi ya Allah, kwa sababu Allah ndiye amefaradhisha hizi ndoa. Kwa hiyo ndoa ambayo ndani yake hakuna utii wa Mungu, hiyo sio ndoa. Watu wanaishi maisha ya kihuni, hakuna. Ndoa ni jambo lenye heshima, na kila aliye na ndoa ajivunie ndoa yake na ailinde ndoa yake na aisimamie ndoa yake. Lazima, sio lazima uisimamie ndoa yako, usikubali ikafa kizembe. Namalizia kwa kusema hakuna sehemu yoyote wanakotoa cheti bila kazi. Lazima usome ndio upate nini? Upate cheti. Lakini kwenye ndoa watu wanaoana hawajaanza ndoa, tunawapa vyeti. Kwa nini? Tunawaamini na wanajua wanaingia wanakwenda kufanya nini. Tunawaamini na tunajua wanaingia wanakwenda kufanya nini. Innal mu'min la yujaru hatta ma yaj'alu fi fihi imra'atahu. Muislam anapata thawabu mpaka lile tonge ambalo mkewe anamega, kile kipande cha ndizi anachukua mwanamke kula, wewe ndio umeleta ndizi, hiyo ni thawabu. Nguo anazovaa ni thawabu, kitanda cholala ni thawabu, akikupikia anapata thawabu, unapata thawabu. Hakuna watu wenye thawabu kama wenye ndoa. Kila unachofanya ni thawabu. Ndiyo maana ndoa imetaja khiana, na kwa si watu wa mjini khiana ni kubwa mno. Mtu kama mimi najipiga chipsi kwa kipande cha kuku na soda, alafu nakwenda mikono mitupu nyumbani. Nateua mke wangu anasikia harufu ya vitunguu. She, unasikia harufu ya vitunguu, eti nimekula chips sikumletea na yeye. Hiyo ni khiana. Unakulaje chips usimpelekee na mke wako? Si zamani tunakuwa ilikuwa mtu akaribishwa ikataa, sema huyu anamuogopa mke wake bana, hawezi kula. Sio kumuogopa mke, ni kulinda misingi ya ndoa. Wewe unaendaje nyumbani umeshiba, mwenzio kalala na njaa? Na yeye amechukua ile jukumu Mungu amekupa wewe. Mtume sallallahu alayhi aliulizwa haki ya mke kwa mume wake, akamwambia utamlisha utakapokula, utamvisha utakaponunua nguo, usimtukana wala usimtukani wala usihami isipokuwa nyumbani kwako. Sasa ni kubadilisha mashati na masuruali, yeye baibuli lile moja tu, mpaka watoto wanamjua baibuli ya mafulani ni blue, baibuli ya mafulani ni kijani, akitokea ndiyo yule kule. Kama ni jeusi mpaka limekuwa rangi ya poda, julikani ni weusi, haiwezekani. Kuna ndoa hivyo. Unanunua suruali mnunulie na baibui, unanunua kiatu mnunulie na kiatu. Antaksua idha iktasaita, utamnunulia nguo ukinunua na wewe, sio unajaza makanzu ya bei, mashati ya bei, yeye haumnunulii. Ni khiana katika ndoa hiyo.
Kisha sema wala tuqabih, wala usimtukane. Na ukitokea ugomvi wala tahjuru illa fil baiti, usihame isipokuwa nyumbani kwako. Mtu mwingine ugomvi unatokea anasafiri, hajui mkewe atakula nini maskini. Wakati mwingine kamuacha ni mjamzito, anakuja ofisini na katoto. Shehe, niulizieni mume wangu leo hii karibuni wiki ya tatu sijui yuko wapi. Unampigia simu anakwambia ndio Shehe Mauba, hali yako bwana, habari za huko nzuri. Bwana mama Aziza yuko hapa. Anasemaje? Uonekane nyumbani. Ah, huyo anamtia adabu shehe, muache kwanza. Pumbavu wewe. Mjinga wewe. Hizo adabu za wapi sasa? Yaani nimekupa binti yangu unamshindisha njaa, wewe unashinda unapuyanga huko, alafu wewe unasema unamshindisha. Adabu za wapi? Wallahi mshajibiwa hivyo. Mtu yuko na simu, shehe vipi? Naambia maana namuona shemegi yuko hapa analalamika, una wiki tatu julikani uko wapi, nyumbani wana njaa. Ah, shehe huyo bana amenikosea, nimemshikisha adabu. Yaani kamshikisha adabu mkewe, hajui mkewe atakula nini, atalalaje, wanashinda na njaa. Hakuna adabu za hivyo. Adabu Mungu ameitaja, wahjuruhunna fil madaji, muhame katika malazi. Mwanamke akilala usiku mumewe amemkasirika, anakuwa na laana mpaka asubuhi. Hilo linatosha, kwa sababu anashinda na njaa mtoto wa watu. Ndio adabu unaimpa. Unamshikisha adabu gani? Hizo adabu za kuokota barabarani. Hata kumetokea ugomvi, anatakiwa apewe chakula chake yale. Yako mambo kwenye ugomvi huwezi kuyafanya. Umekasirika, hutaki ujumba, lakini umekasirika unamshindisha na njaa. Hilo halikubaliki. Ndoa haiwezi kudumu, ndoa ya aina hii.